Nafsi iliyo hai ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi nashindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Hodi hapa. Hodi.
Karibu, subiri kidogo nakuja. Oh, Chance. Kumbe ni wewe.
Ndio Makanchi.
Karibu sana, subiri nikuletee kitu hapa.
Haya.
Anaitwa Chance.
Mwanangu. Vipi ndugu yangu?
Ah, poa. Karibu tena nyumbani.
Asante. Ah, naona hali ya nyumbani siku hizi inasonga vizuri sana.
Hali kama ndio hizo unavyoona. Unajua tena.
Ah, mwanangu, wewe ni kama kawaida tu, sikusahau. Mambo yako ni yale yale tu.
Wapi, hamna mbwembwe tu hizo bro.
Wembe wapi wakati mwanangu nakujua wewe vizuri tu.
Hamna, hizo ni mbwembwe. Kusemaje? Wenye mji wapo hapa.
Naona kweli kijiji chetu kinaendelea. Kwanza kabla ya yote ndugu yangu, kuna zawadi yako nilikuletea hapa hivi.
Asante sana Chance. Shukuru sana kaka.
Usijali Makanchi. Unajua wewe sasa hivi ni kama ndugu yangu tu.
Ndio, uko sahihi Chance. Na ndio mimi nakupendaga sana kijana.
Ni kawaida. Basi bwana Makanchi, acha mimi niwahi kwanza.
Eh? Ah, Chance, mbona mapema sana hivi?
Najua hivyo, lakini natamani tukae zaidi, ila kuna sehemu nawahi.
Ah, basi haina noma, mimi nipo tu. Unajua tena kisali hali ni ngumu bwana.
Pamoja mwanangu.
Ehe, we, kuja hapa, unanikimbia we. Ausikia hata aibu. Eh? Unataka nikimbia? Kuja hapa, nikuta mwenyewe. Fika hapa. Ehe, unanikimbilia wapi? Eh? Huko unakoenda, unakimbia nini? Nataka pesa zangu.
Rafiki yangu, nisamee, mimi pesa zako nitakupa. Pesa zako nitakupa.
Wewe uliniambia nirudi jioni, halafu tena unanikwepa. Nataka pesa zangu.
Naomba unipe muda kidogo, hata mimi kuna mtu ana pesa zangu lakini amenizingua. Kupea.
Nimeshakupa miezi miwili sasa hivi. Mimi nishakuvumilia sana. Sasa hivi na mimi nahitaji vitu vingi, sawa?
Mimi sina pesa.
We! Usiniambie una pesa wewe. Pesa zangu. Kuja, kuja. Wewe. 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 Wewe.
Mbona umenichafua? Nisamee pesa zako.
Leo utanipa pesa zangu.
Umenichafua, hiyo pesa zako nitakupa bwana.
Leo utanipa pesa zangu. Wewe, leo utanipa pesa zangu wewe. Na bado sijakuonesha.
Nitakuonesha. Usichezee. Hodi. Hodi mganga. Hodi.
Karibu, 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 karibu. Karibu kae.
Mganga, mimi nimekuja hapa. Nina matatizo. Naomba unisaidie. Maana nyumbani kwangu
Matatizo yako yote nayafahamu.
unayafahamu?
Wewe si ndio mke mdogo wa Suleiman?
Ndiyo mganga.
Na ndani unasumbuliwa na nafsi ya Sharon. Hivi unajua chanzo ya yote? Chanzo ya yote ni mama yako mkwe.
Mama mkwe? Unamaanisha nini mganga?
Yaani kiufupi yule mama ndiye alimuua Sharon. Yaani namaanisha yule mama ni mchawi.
Mungu wangu.
Zenze nalia zenze oh. Na hata hivyo Sharon ana ubaya na mtu, ila uwivu wa mapenzi unamsumbua. Hata hivyo bado anampenda mme wake.
Sasa mganga utafanyaje ili kunisaidia?
Mwenye masikio aambiwi sikia, na mwenye macho aambiwi ona. Kunguru muoga ni yule anayeficha mbawa zake. Cha kukusaidia ni wewe kutoka kwenye nyumba ile, kwa maana mama yako mkwe amepanga kukuua. Nenda ukafanya niliyokuambia, na ukigairi itakula kwako. Zenze nalia zenze oh. Zenze nalia zenze oh. Hapa kwetu kuna vilio zenze leo. Hapa kwetu kuna vilio zenze nalia.
Habari yako Salma?
Ah, salama.
Za kwako?
Nzuri. Nimekusimamisha hapa kwa sababu napenda kuulizia mamako yuko nyumbani, mamako mdogo.
Ah, mama mdogo. Ya, najua yuko nyumbani.
Sawa, lakini kuna shida na yeye. Hivi Sulemani, mamako mdogo ameshanisumbua sana kuhusu pesa zangu, alinipea kazi nimlimie. Lakini kunilipa pesa yangu ishakuwa shida kweli.
Yaani ina maana mpaka saa hizi ile pesa moja kulipa bado.
Mpaka sasa hivi kila siku nikienda kurudi kesho. Nikienda subiri, nikienda hajapata kweli. Kitu nitakuja kufahamu mtanilaumu kweli.
Ah, basi utafanya aje? Unajua nyinyi mshakuwa watu wazima, ni jambo la kuongea tu, mnaelewana. Mambo yatakaa tu sawa zaidi.
Ehe. Haya, kwa sasa hivi naenda huko. Kama bado hajanifahamu mimi Riziki,
Ah, msifikie kokote mama, ni kuelewana tu. Atakupatia pesa zako, atakulipa usijali.
atanifahamu leo. Leo juu chini kutageuka kwa juu na juu kutageuka kwa.
Bro. Ni hatari.
Ehe.
Tena afadhali umerudi mapema.
Kwani kuna nini?
Kuna mambo mengi hapa ambayo sielewi.
Mambo gani hayo? Na mbona hujapeleka mimi kwa bibi yake?
Mi siwezi enda kwa mama yako.
Kwa nini?
Kwa sababu mi naogopa, naogopa sana.
Nini maana yako?
Maana yangu ni kwamba mi nataka kwenda kwetu.
Ofela, mbona sikuelewi?
Suleiman, mi naogopa kufa. Kwa hiyo hapa kwako sikai tena, mi naondoka kwetu.
Sasa umechoka na nini?
Kwanza mke wako ananitokea kila siku.
Ofela, kuhusu Sharon hata usijali, maana hata na mimi huwa anatokea sana. Kwa hiyo isiwi chanzo cha kuniacha.
Oh, kumbe mchezo wote unaujua, si ndio?
Mchezo gani tena?
Kwa mama yako kuwa mchawi.
Unasemaje?
Ndiyo, mama yako ni mchawi. Hivi unadhani mtaficha mpaka lini? Eh? Naye ndo aliyemuua Sharon.
Ofela, kwa hiyo umeamua kunitusi sasa, si ndio?
Sijakutusi mimi. Ila kama hutaki kuniamini, subiri kesho utajionea.
Ofela.
Karibu rafiki yangu.
Afadhali nimekukuta. Na sina haja karibu yako. Eh? Nimekaa hapa muda kabisa na kusubiria. Nimeona mlango uko wazi nikafikiria tu uko hapa karibu.
Mbona hasira sana hivyo?
Hey. Acha kuwa na hasira. Ingia ndani nipe maokoto. Wewe vipi? Mbona niangalia wewe Zuchu ama nini?
Ina maana pesa ndio inataka karibu urafiki wetu kweli.
We! Ishi hapo hapo. Nani akuwa na rafiki kama wewe mchawi mkubwa wewe? Eh?
Mungu wangu.
Mungu wako na atakuwa Mungu wa nani? Mungu wa wote. Usiseme wa kwako peke yako. Naomba ingia ndani, acha kuniangalia. Sawa?
Rafiki yangu pesa sina.
Ili nikuoneshe.
Hapana rafiki yangu usinifanyie hivyo.
We,